Mwanafamilia na mtazamaji wangu, ni kushukuru kwa kuendelea kukaa karibu na Limo Media. Ikiwa wazi kazi yangu ni kukuletea kwa ukaribu zaidi taarifa za lolote lile linalotokea. Jumamosi Agasti 10, 2019 majira ya asubuhi ilitokea ajali mbaya sana mkoani Morogoro ambayo ilipelekea vifo vya watu zaidi ya 60 na majeruhi takriban 70. Ajali hiyo ilitokana na gari la kubeba mafuta aina ya petroli kupinduka baada ya kuacha njia eneo la karibu na makazi ya watu. Baada ya gari hiyo kupinduka, watu wengi walijitokeza na kuanza kuchota mafuta yale yaliyokuwa yanamwagika. Lakini dakika kadhaa mbele, moto uliwaka ghafla kutoka kwenye gari ile na kusambaa kote kulikokuwa na uelekeo wa petroli, hivyo kusababisha vifo vya ndugu zetu hao zaidi ya 60 na majeruhi 70. Ajali hii mbaya imewaumiza wengi, kila mtu kwa nafasi yake. Imeleta majonzi na simanzi kubwa kwa familia zilizowapoteza ndugu zao, na pia imeleta vilio na machungu kwa taifa. Baada ya ajali hii, watu wengi pamoja na viongozi mbalimbali walituma salamu za rambirambi na pole. Tuliona Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupata machungu mazito, kwani kuwapoteza Watanzania zaidi ya 60 sio kitu kidogo, ni kupoteza na kupunguza nguvu kazi ya taifa, kwani inajulikana wazi Watanzania hao huenda walikuwa wanachangia mapato na maendeleo ya taifa. Baada ya Rais Magufuli kutuma salamu za pole na rambirambi, ambapo alisema alipokea taarifa hiyo ya ajali kwa mshtuko mkubwa na anatoa pole kwa familia na Watanzania wote kwa kuwapoteza ndugu zao na kuwaombea marehemu waende pema peponi. Usiku wa tarehe hiyo hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli alionekana kama kutokupata usingizi vizuri, akifikiria juu ya ajali hiyo, ambapo usiku wa siku hiyo hiyo Mheshimiwa Rais alifanya jambo lingine kubwa kwa kutoa siku 3 za maombolezo ya wenzetu waliopoteza maisha, ambapo bendera zote nchini zitakuwa nusu mlingoti. Taarifa iliyotoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano usiku wa Agasti 10, ambapo ni siku ya ajali hiyo, imeandikwa hivi na nukuu: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kuanzia leo Jumamosi tarehe 10 Agasti 2019 kufuatia vifo vya watu zaidi ya 60 vilivyosababishwa na ajali ya kuungua kwa moto wakati wakichota mafuta yaliyokuwa yakimwagika baada ya lori la mafuta kupinduka mjini Morogoro. Ajali hiyo imetokea leo majira ya saa 2 asubuhi ambapo lori lenye shehena ya mafuta ya petroli limepinduka jirani na kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu mjini Morogoro wakati dereva alipokuwa akijaribu kumkwepa mwendesha pikipiki. Pamoja na zaidi ya watu 60 kufariki dunia, watu wengine takriban 70 wamejeruhiwa na wanapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro na hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Magufuli amemtuma Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kuwakilisha katika mazishi ya marehemu wa ajali hiyo yanayotarajia kuanza kesho Jumapili tarehe 11 Agasti 2019. Katika kipindi cha maombolezo, bendera zote zitapeperushwa nusu mlingoti. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa Limo Media, hilo ndilo ambalo amelifanya Rais JPM juu ya ajali ile ya Morogoro iliyopelekea vifo vya wenzetu wengi. Na mimi kama kazi yangu ilivyo ni kukuletea kila lile litokealo. Usikae mbali na sisi, tutaendelea kukupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.